Mimi Sky nimemuona mpaka from day one kwa hospitali akizaliwa akiwa katoto hivi.
So guys, kwa wenye hawajui huyu ndio anaitwa Shiru Stuart. Na Shiru Stuart alikuwa close friend to Betty Bayo. Now let us listen to what she is saying.
Sisi ndio tutakuwa na uchungu. Na huyo mwanaume anajua, mnajua vizuri is an American citizen, atachomoka na aende. Hmm? I keep telling you that he is a very good manipulator. A very good manipulator.
Sure. So guys, what are your opinions? What do you think? Mnaona ni ukweli Shiru Stuart anaongea ukweli ama ni maneno ya kumwekelea Tash?
He knows how to manipulate the people that are around him. Wanamwamini. Mtu aliweza kumanipulate mpaka the family. Saa zile kulikuwa kuna zikano, you guys mlikuwa mnaona he was the side. Family walikuwa side moja na yeye kabisa because alikuwa amewashika hivi vizuri sana.
I remember very well because I even attended the burial, the Betty Bayo's burial. Na guys, after huyu jamaa amepata details zote za Betty Bayo na properties zote na akawadanganya wakasign kila kitu akuwe pande ya Betty Bayo. Ha, hivyo ndio waliblokiwa. Guys, if you know, you know.
And then akajua sasa hapa lazima niweke ndigano ya aini na family. Kukizikana kulikuwa na two groups. Kulikuwa na side ya waibaji, wale walikuwa marafiki wa Betty wa karibu, wale walimuwatch mpaka the last minute, na kulikuwa na family, side ya family ile ilikuwa imeshikana na huu mwanaume. Wacha kuzikanwe tu hivi nga. Mwanaume aliruka from fiti 1 mpaka fiti 20 kule juu, akaruka family. Juu saa hizo ako na every document, kila kitu, mpaka ID ya Mama Betty. Mliona Mama Betty akiropokwa akisema, mkasema sijui anaropokwa, mkasema ni mwenda wazimu. Guy
Mnakumbuka hapo kwa Shiro wa Oaklands vile mlisema oh, sijui mama ya Betty Bayo anataka mali ya mtoto wake. Hata kama akitaka mali ya mtoto wake, si huyo ni mtoto wake? Yi? Si mtoto wake ni yeye amekuwa akitafuta hiyo mali, na hata tumemwona vile amekuwa akitafuta hiyo mali. Wenye wanatuambia tunyamaze, we are not going to shut up.
Aliona ni kama ni usiku mchana. Hmm? Mtu alikuwa anaongea naye vizuri, after kumezikano amewaruka. Eh? Ameweza kukusanya watu wote. Saa zile kulikuwa kunafanywa investigation, anawakusanya vizuri, anawaongelesha vizuri, ndio waende mpaka some of the nieces wa family wenye aliweza kumanipulate ndio waweze kwenda kutestify vitu ye mwenyewe anataka. After amemaliza mwa anaacha, akimaliza akiaccomplish mission yake chwa anaenda. Let me tell you guys, you naona
Lakini pia Shiru Stuart for once kuna mahali alikosea. Wakati ambao Shiro wa Oaklands alikuwa ana expose Tash, huyu Shiru Stuart alikuwa anamkemea sana sana.
sasa wakitoka na tupicha picha za zamani na no wega mbica nĩ mahũrĩtwo. Huyu mwanaume amejua hawa watoto kutoka kitambo wake. Huyu mwanaume ni mzuri. Huyu mwanaume first of all mkumbuke alikuwa anaishi America. America anakuja twice in a year, wiki 2 anarudi America. Huyu mtu hata ajui hao watoto. Saizi ndio wana nini, wanajuana. Huyu mwanaume jiulize, mtu anawezaje? Mi sasa kwanza nikienda Kenya after 2 months nakuanga nimesota ile mbaya sana. This is the seventh month. Anagoja deal zake ziivane vizuri. Zikiivana mutasikia chwa taruheni.
Waambie ukweli. Huyu jamaa ako na mission. Haya, huyu jamaa kama huko USA ndio alikuwa anakaa sana, inaweza hata kuwa ni deal alidanganya, imagine like for example, huyu jamaa ameoa Betty, lakini walikuwa wanakaa kwa nyumba ya Betty. Vitu walikuwa wanatumia za Betty. Kanyari ndio alikuwa anatuma sijui school fees. Huyu jamaa ina uwezekano hata hajawahi achana na ule bibi yake mwenye ako na watoto wawili. Hai, huyu jamaa anaona kama anaweza tu manipulate Kenya mzima.
Ni sawa tu, hata kama ni hizo mali uko na haja nazo na nini na nini, rudisha watoto wa wenyewe. Mi watoto nikiona enyewe akina watoto wako mpaka na family, wanaenda wanaona baba yao, that's my happiness. Mi hata wasikuje kwangu, wasikuje kwangu. Mi hata wakinichukia I'm okay with that. I'm very okay with that. By the way, hata sijui mbona nini inanisumbua. Najikuta tu naongea. Yani, do you guys think that it's easy kustomach hii vita iko social media, venye mnanitusi, venye mnaniambia, muria mnanjirania? It's not easy. Sijui ni nini inanisukuma, let me tell you. Watu wengi walinyamaza. Naona watu wanipigia simu mpaka marafiki wake wa karibu kabisa waniambia, "Shiru, we are behind you. Go on, we are behind you." Lakini waezi kuongea because I know the moment wamefungua mdomo tu hivi, matusi, matusi, matusi. Mnataka kutukana watu wa Mungu na hao watu ndio wanawaibia.
By the way guys, Shiru Stuart ni a good friend to Betty Bayo. Hata wakati wote wenye Betty amekuwa hai, hao watoto walikuwa wanashinda na akina Maina. Maina ni mtoto wa akina huyu Shiru Stuart, ule mwenye alikuwa anasema ataoana akiwa na Sky. A close friend, na mmesikia akisema aliwajua. Alijua hata kasky kakizaliwa kakiwa kadogo hivi, kakiwa kadogo. Sasa hamtaki akisema asi ataongea.
Wakikuja kwa kanisani kumuibia na mkumbuke huo mtu mlimuita Rwagi, mwamwitire Rwagi. Ni mukuigua rwimbo kana mukwambia kumuhura mbica mukona hana Rwagi. Niĩ njĩtai Rwagi. Ngai, reke ngwĩre, reke ngwĩre. Kwĩna mbu. Ũngĩona ĩgĩkaya nĩ nũme. Kwĩna mbu, kwĩna mbu.
Guys, allow me to read some comments for you. Tuone watu wanareactia hii video aje. Unajua sasa hapa team ni mbili, kuna team Kanyari, team Tash na team Shosho. Haya. Kindly guys, I bought a plot with Betty Bayo Company Double B Landing, but I didn't get the title deed. Kindly people help me because I'm not the only one. Betty Bayo by the way alikuwa na kampuni ya kuuza mashamba, so hapa naona ataona huyo Tash. Haya, Tash angekuwa mbaya watu hii hawangempenda, that's final. Nyinyi hamjui what is manipulation. Si yeye ndio bado alisupport Tash some time back, what changed? Yeah, huyu Shiru ndiye alisupport Tash wakati ambao alikuwa anacharazwa na Shiru wa Oaklands. Woye Shiru, respect Sky amesema unyamaze. Can you respect Betty's kids for the sake of their mental health? Kama marafiki ni kama hawa, Mungu hapana. Nakupenda Shiru, lakini mbona unaongea kwa sahi? Spirit ya Betty Bayo haiko on peace. Sitaki rafiki kama ni hivi. Mbona siku hizi hakuna vacation? Nilijua Tash ni mkora. What is a manipulator? How is the helpful to the kids? Rafiki wa Betty Bayo waki? Why keep quiet until now surely? I stand with this lady, time will tell. Marafiki kama hawa, Mungu hapana, sitaki. Huyu ni rafiki, huyu ni mnafiki. Who else anakasirika akipatana na hii story ya familia ya Betty Bayo? Kama hawa ndio marafiki sitaki kabisa. Lazima kuna interest mahali. Right information but wrong arena. Why can't you meet the family please instead of all of this? She's helping the kids, good friends. Shiru, si uachane na hii story. If you truly want the best for these children, then this is not the right way to go about it. Aya, respect Sky. Huyu ni mnafiki, let people live their lives. Nitaamini huyu mwanamke ni mzuri akioa. Hey, you talk too much. Do you really care? Shiru ako wapi? I just wish all this information you could get the family. Sit down and explain to them what you know than kusema hapa social media. Yenyewe hii amge solve offline. Mbona kumtrust? Mbona na kutrust? Hii ndio Kanyari atahubiri Sunday. Leave people to be. Kwani unamtaka? Mambo za watu zinakukondesha. Why unaongea hii? I don't know why I don't care people's business. Too much higher information. Just keep off the matter. Betty Bayo should have lived longer. Jana Tash alikuwa kwa Karago. He is in the mixed now. Wanaitwa marafiki. That's why I don't have friends. But Sky is sharp.
You are making sense. This is truly. Mungu akubariki Shiru. Huyu mama si anyamaze tu, anaboo sana. Kuanika itakusaidia aje? If you are good friend you could have talked after the burial, but ulikuwa on side. Na bado hii ni kionjo. Sasa si ai. Hakuna mtu anaelewa chenye Shiru anajaribu kusema. Mungu nipe rafiki kama huyu. What changed? You told us something different. Where did the rain start? Mungu nitenganishe na marafiki sauti itakayo nivunja moyo. Unaongea vizuri mama, hadi na feel. I wish ningekuwa mama yangu. Huyu ni rafiki mnafiki. Tash understands the power of prayer. Mungu nipe marafiki kama hawa, mi nataka kama hawa. Hapa kuna kaukweli. Those who understands and are intelligent enough will start with the end in mind. Woi, huyu mama. Mbona unaleta story hii? Kama kuna kitu mimi huogopa ni mambo kama haya. But ungeongea mapema Shiru. Shiru, you are good friend. Mungu sitaki marafiki kama hawa. Respect those kids please. Kuongea hii yote and then Sky aone what next. Mimi Mungu niweke miaka mingi juu najua my daughters wako na dad na baba. And I'm pretty sure hii kitu ikiweza happen najua watahangaishwa hivi. Mungu acha nikae hadi uhai. The reason why I keep my children out of internet. Leave that girl alone. Social media can be toxic. Damn. Haki so sasa unabo. Watu hawapendi ukweli. I feel for those kids. Good dear. Very true. May such friend like Shiru locate me. Haki kweli kabisa. Why are you saying it now? Plus why social media? Good. Dani, what changed? Wachana na Sky. There is strong reason why she is online. Let her rise. Mimi nataka rafiki kama huyu atanipigania watoto wangu hata kama siko. In fact, unaongea ukweli. Mungu, hawa ni marafiki. Nani anakuuliza? Sasa hawa ndio marafiki yake. Mimi sitaki marafiki yake. Sasa unataka tufanye kwenda nyamaza mami pepo. Yaani friends ni rafiki yako unasema kukizikwanwa ni kama hamjui. Ogopa watu wamenyamaza. What happened to how you used to defend Tash during Betty's death? Tash ako na intention, he is on a mission. Shiru is saying the truth. How I wish the dead could one day visit, and this is Betty's spirit in you. Fight for those kids aki one day tutarudi tu kwa hizi video zako. Ungesupport wa Oaklands from day one, aingefika hapa. Sasa you know Tash better than Betty Bayo? But akaona red flag akajitoa. A good friend will fight for your kids in silence. Wangeenda na kina Kanyari plus grandma. Otherwise this is content. We kama unataka Tash sema tu. Kwani alikukataa? Internet inafaa kufanya nini surely? Good friend. If friends ni hawa staki. Betty Bayo akaamka right now atashangaa. Would you have called him such name if Betty was alive? Why am I finding it hard to believe you? Sasa hii itatusaidia na nini? Ama mko na grudge na Tash? Juu afanyi kenye unataka. Wa sijui kwa nini na feel huyu madamu anasema ukweli. Anyway, God protect the kids. Kama hangekuwa mkora angepata mtoto na Betty, but suddenly he was married to Betty legally. He takes everything American system. Atuambie nini ilimfanya akasupport Tash hiyo time, mbona unamkana saa hii? Kanyari atoboki. Defend your friends' children, Shiru. Talk mama, talk. Sasa unaongea nini? Why do you think he wants the Kanyari's chicken?
Marafiki mavya kuku, watu huachana, uongo mtupu, but Shiru alikuwa side ya Tash wa. Ni kweli Betty had denounced Tash before Shiru, before death Shiru. Wewe unajifanya siku alikuwa wanaita. So guys, what do you think? Wewe ni team Tash ama wewe ni team Kanyari? Mimi nitaendelea na hii maneno, si ni wao wameleta social media. Hai, lazima tuchambue.